Vyakula, balanced diet na kunywa maji mengi katika kipindi hiki.
Na kukaa ndani, unajua ni kama vile unakuwa umevundikwa, kwa hiyo lazima ung'ae kiasi.
Ah.
Mubelwa, sasa hivi hauendi katika kazi zako za studio au unafanyia hapo hapo nyumbani?
Hapa niko nyumbani, kwa hiyo hii ni studio ndogo nyumbani, sehemu mojawapo, lakini inapolazimika naweza nikaenda kwenye sehemu za studio, lakini si sana, kwa sababu unajitahidi kwa kadri ya uwezo. Hata kama una uhuru wa kwenda, unaangalia pia unakuwa unajihatarisha kiasi gani kutoka kwenda studio. Kwa hiyo hiyo ndio changamoto nyingine ambayo ipo. Kwa hiyo ningeweza kwenda kama ningetaka kwenda, lakini je, ninataka kwenda hasa ukizingatia hali ilivyo sasa hivi katika maeneo ninayoishi ni katika maeneo ambayo yana zip code ya hatari zaidi katika masuala ya corona. Kwa hiyo hutaki sana kujihatarisha, unafanya kila unachoweza ili kuhakikisha kwamba unabaki kuwa salama, sio tu kwa sababu yako wewe, lakini ni kwa sababu ya wale watu ambao wamekuzunguka pia, familia, marafiki na watu wengine.
Kwa faida ya watazamaji wetu hapa Tanzania, hapo ulipo jimbo gani na hali ya hiyo wanaita lockdown ikoje?
Niko Maryland. Maryland ndio jimbo ambalo sehemu yake Washington DC inapatikana. Kwa hiyo Washington DC si jimbo kama ambavyo baadhi wanaweza kadhani, ni sehemu ambayo inapatikana katikati ya Maryland pamoja na Virginia. Lockdown ilitangazwa na gavana wa jimbo alitangaza tukiwe na lockdown, na ni hivyo kwamba unastahili kuwa mtu muhimu ama anayefanya kazi ya muhimu kuweza kutoka katika shughuli za kawaida. Si kwamba watu hawaendi kufanya shughuli nyingine, mtu anaweza akatoka kwa ajili ya kwenda kununua chakula, unatoka kwenda kutafuta dawa na vitu, ziara zote muhimu unaweza ukazifanya kama kuna lazima kufanya hivyo.
Kamwambie hivi Salim, Sauda anasema atumie hii hapa shot, usimpeleke vile mtu peke yake, aonyeshe studio seti tulipo kwamba tunaongea na yule mtu.
Si kwamba kuna polisi barabarani atakaye kusimamisha muda wote, lakini iwapo atakusimamisha unastahili kuwa na kitu cha kueleza. Na ndio maana kwa wale ambao wanafanya kazi katika maeneo muhimu wote wamepewa barua za kuonyesha kwamba kama ukisimamishwa unampatia yule mtu wa usalama kuonyesha kwamba hii ndio sababu mimi niko barabarani katika wakati huu.
Sawa. Kwa hiyo na uhakika pale unaweza ukatuchukua wote wawili tukiwa tunaongea.
Lakini lockdown inaendelea hasa kwa upande wa watu, mtu mmoja mmoja. Kwenye upande wa huduma ndio ambako imetuathiri zaidi, kwa sababu maduka asilimia kubwa naweza nikasema labda asilimia 90. Juzi tulikuwa nimetoka napita kwenye mall moja na nilikuta duka moja tu ambalo lilikuwa limefunguliwa, duka moja kubwa, mengine yote yamefungwa. Unapokwenda kwenye hotel ama tuseme migahawa, labda huwa unapita kwenye drive through, kwa maana kwamba unaweza ukaweka order alafu wakakupatia chakula kutoka nje, ambayo pia baadhi ya wataalamu wanasema kwamba inaweza isiwe salama sana. Kwa hiyo pako kimya sana na pamepoa na shughuli zimesimama kwa kiasi kikubwa sana.
Inaweza ikatokea ukaulizwa unakwenda wapi, na mchukulia mtu ambaye amelazimika kutoka lakini akakosa hicho kitambulisho cha kujieleza ili kuhalalisha kutoka kwake. Kuna hatua ambayo inaweza ikachukuliwa kama ambavyo tunaona katika baadhi ya maeneo mengine katika dunia hii?
Yes. Yes, kuna hatua ambazo zinachukuliwa. Sikumbuki kwa hakika ni kiasi gani ama ni muda gani ambao unaweza ukawa umehukumiwa, lakini ipo hatua ambayo governor alitangaza kusema kwamba kama itatokea umeingia katika umekamatwa hivi, kwa sababu mwanzo waliomba watu wakae nyumbani, watu wakawa kama vile wamepuuzia hiyo. Sasa ikawa imelazimika kusema tunawalazimisha mwende nyumbani, na hakuna lazima kama hakuna consequence, kama hakuna madhara. Kwa hiyo madhara yapo, sina uhakika, siwezi kuyasema kwa sababu sina uhakika kabisa na namba kwa maana ya hukumu yake ni nini, lakini ukikamatwa unakwenda kinyume na agizo la governor, hapo ujue kwamba utakuwa umeingia matatani.
Hebu tuangazie hali halisi tu ya maambukizi ya virusi vya korona na hali ilivyo Marekani, na hasa ukitizama pia kauli za Rais wa Marekani Donald Trump anapotupa lawama kwa shirika la afya duniani WHO. Nini mtazamo wako?
Okay. Ni mwaka wa kisiasa, ni mwaka wa uchaguzi. Hiyo lazima tutambue, na nafikiri watu wanalikumbuka hilo. Ni jambo la kwanza watu wajue. Rais Donald Trump alipokuwa akizungumza amesema kwamba anakata pesa kwenda WHO, shirika la afya duniani, kwa sababu wanafikiri kwamba hawajaitendea haki Marekani. Kama vile wanahisi shirika la afya duniani limekuwa likikaa sana upande wa China. Ukirudi nyuma ukaangalia mpaka kauli yake aliyotoa Januari 4, Rais Donald Trump alikuwa anazungumzia namna ambavyo China ilikuwa ikifanya kazi kubwa sana kujaribu kusitisha haya maradhi ya corona. Akarudi akasema kwamba kwa niaba ya wananchi wa Marekani napenda kumpongeza na kumshukuru Rais Xi Jinping kwa kile ambacho anakifanya. Leo hii anasema kwamba atakata pesa ambazo zinakwenda WHO, kwa maana jana sasa atakata pesa zinakwenda WHO kwa sababu tu anaamini kwamba kwa kufanya vile basi WHO itafikiria namna ambavyo ilichelewa kufanya maamuzi kuhusiana na hili swala la corona. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba anataka kuscore yale maamuzi yake ya kisiasa zaidi, kwa sababu ndicho ambacho anataka kufanya hivi sasa ili kuonekana kwamba anawajibisha watu ambao wamesababisha madhara. Lakini ukweli wa mambo ni kwamba alipewa taarifa mapema. Ukweli wa mambo ni kwamba yeye mwenyewe hakuwa miongoni mwa watu ambao wali act mapema, na kama ambavyo unaona sasa mambo yameanza kumwangukia. Watu hawaamini kwamba alifanya maamuzi sahihi, na pengine kukabiliana kwake na haya maradhi hakukuwa kama ambavyo watu walitegemea wawe. Kwa hiyo kwa sasa mimi nafikiri kama ambavyo imekuwa katika mambo mengine, hii ni mkakati mwingine wa kujaribu kuhamisha lawama zake kwenda upande mwingine.
Unadhani hiki ni kipindi sahihi cha kutupiana lawama? Kwa sababu katika hali ya kawaida mtu au mwananchi angetamani kusikia kwamba hatua zinazochukuliwa zinapunguza maambukizi na vifo. Yaani watu wangetamani kurudi kwenye maisha ya kawaida. Lawama hizi zinaweza kuleta badiliko lolote katika swala hili?
Hapana, hapana. Hizi lawama, kwanza niseme kwamba maamuzi haya si hayajahitimishwa. Kwa hiyo wamesimamisha wakati wanaanza kufanya, wanarejea tena kuangalia namna gani wanaweza wakafanya. Msema wanatumia siku 60 mpaka 90 kuweza kuangalia nini tena kitakachofuata. Uwezekano wa mambo ni kwamba na ninachoamini kitatokea ni kwamba rais atakuja ataachia hizo pesa, kwa sababu tayari baadhi ya watu wakiwemo chama cha madaktari hapa nchini Marekani tayari wameshaonyesha kutoridhishwa na maamuzi ambayo rais amefanya. Kwa hiyo ni kwamba alichokifanya sasa hivi hakisaidii kwa namna yoyote ile katika mlipuko huu. Na pia watu watambue kwamba kama itaonekana kwamba maamuzi haya yatasababisha maafa mengi katika nchi nyingi, na kama watu wataweza kuonyesha maafa ya watu wengine kufa kwa sababu tu ya maamuzi ambayo yalifanywa na serikali, kwa hiyo ina maana kwa namna nyingine atakuwa amejiumiza kisiasa. Kwa hiyo hizi ni kauli ambazo anajaribu kufanya kwa ajili ya ile tunaita base yake, wale watu ambao wanamuunga mkono sana, ambao wanataka Marekani ionekane kwamba inawajibisha watu ambao hawachangii kiasi cha kutosha, lakini wakati huo huo anataka kuona kwamba kama vile maslahi ya Marekani yanawekwa mbele. Kwa hiyo hao atakuwa amewatekenya kiasi cha wao kuweza kucheka, lakini wale watu ambao wanajua uhalisia wa mambo na kutambua ukubwa wa hili tatizo na namna ambavyo hata watu wa nje linaweza likaathiri Marekani na uchumi wake, watamshauri vingine, na nafikiri si wakati mwafaka kufanya alichokifanya, na ninachoamini ni kwamba atarejea nyuma na kurekebisha kile ambacho ameamua.
Unadhani reaction ya WHO inaweza kuwa nini? Pengine ni mapema, lakini kwa mtazamo wako.
Hawajazungumza baada ya rais kutoa maelezo, lakini jana kabla walipokuwa imeonekana kwamba, kwa sababu hizi ni taarifa ambazo watu wanajua kwamba Rais Donald Trump anategemewa atafanya kitu fulani. Kwa hiyo alipoulizwa, msemaji wake akasema kwamba chochote kitakachoendelea lazima maisha yasonge, na nafikiri WHO pia inajitahidi kuonyesha kwamba licha ya kwamba ni pesa nyingi, ukiangalia mwaka jana walipata karibu milioni 800, 900, ni karibu 20% ya pesa ambayo ilitolewa kwa ajili ya WHO ilitoka Marekani, lakini haimaanishi kwamba itasimama kwa sababu inaendesha kwa 80%. Labda kutakuwa kuna mapungufu fulani ndio, kutakuwa kuna makato kiasi fulani ndio, kutakuwa kuna namna ya kufinya matumizi kama ilivyo katika kitu kingine chochote katika maisha ndio, lakini lazima WHO itaendelea kufanya kazi kama ambavyo imefanya. Ndicho alichosema, ndicho ambacho anategemewa, lakini baada ya hapo watu wataangalia nini kitafuata kwa upande wa Marekani, hasa kwa upande wa rais pamoja na timu yake. Lakini haya ni maamuzi ya awali ambayo yako katika kipindi cha kuangaliwa upya ndani ya siku 60 kuelekea siku 90.
Marekani sasa hivi kwa takwimu ambazo naziona hapa, vifo vimekwenda kwa spidi kubwa. Jana walikuwa watu 23,000 waliofariki, na sasa naona hapa ni 26,000.
Yes.
Ndio namba unayoiona pia huko? Zaidi ya 26,000.
Yes, ndio namba ambayo inaonekana na huko.
Najaribu kuvivaa viatu vya Marekani, kama naogopa hivi. Hebu nipe picha huko.
Inatisha. Inatisha. Uhalisia mambo ni kwamba hali inatisha kwa sababu haya ni maradhi ambayo yamekuja katika namna ambayo si mwamba wa namna yoyote unaweza kuikabili. Si pesa katika hazina ya nchi, si ufanisi katika ubora wa vitendea kazi kwa maana ya hospitali kuwa nzuri, mfumo mzuri wa afya na haya yote zote ukiangalia kwenye majimbo ambayo yana hayo, jimbo kama New York bado linaendelea kupigwa. Si ukubwa katika kuwa na wasaidizi katika huduma ya afya na ama katika jeshi. Haya yote unaweza kuona kwamba hiki kitu kimeonekana kimekwenda katika sehemu ambazo zilikuwa zinawapa watu kiburi. Imeteteresha uchumi, imesumbua mfumo wa afya, imekwenda kwenye jeshi na sehemu nyingine zote. Kwa hiyo unaweza kuona pale ambapo ni kama vile unapokuwa na mtu ambaye unamwamini ndiye mbabe kwako, alafu unaona yeye ndo anapigwa, alafu unakuja wewe, inatisha. Kwa hiyo hali ya mambo, ukweli wa mambo ni kwamba sasa hivi ukitembea, sio umekwenda kufanya kipindi juzi tu hapa Washington DC, na karibu kila mtu amevaa barakoa, kitu ambacho ni maisha ambayo watu hawakupata kuona. Sijawahi kuona watu wakiosha mikono kama ambavyo wanaosha hivi sasa. Mfumo mzima wa maisha umebadilika, tabia nzima inaelekea kubadilika. Na hivi jana tu mkuu anayeshughulika na masuala ya maradhi hapa ambaye ni mshauri mkuu wa Rais Donald Trump katika hili, Dr. Fauci amesema kwamba hii hali inaweza ikaendelea mpaka mwaka 2022. Unaweza ukaona namna ambavyo watu sio tu wamekuwa waoga, lakini wamelazimika kubadilisha mfumo mzima wa maisha. Nani anajua nini nafuata? Nani anajua kitakuwa kwa muda gani? Kwa sababu hivi tunavyozungumza hakuna hata dalili ya kusema kwamba labda kinga itapatikana kwa muda fulani ama kutoka kuna chanjo ndani ya muda fulani. Tunajua yapo majaribio kwa makumi, kwa dazeni za majaribio, lakini hakuna ambaye ana uhakika hii itakuwa lini. Kwa hiyo watu wameambiwa tu kwamba embu endeleeni kuendelea kujipanga, yani mjiandae kwa kipindi kirefu cha mabadiliko na pengine mateso. Lakini ukiangalia idadi ya watu ambao wanaambukizwa, idadi ya watu ambao wanakufa, hivi jana tu kwa saa 24 tulikuwa na idadi kubwa zaidi kupata kutokea hapa Marekani ya vifo vya corona. Hakuna siku ambayo inaonekana kwenda chini, watu inaanza kuingia watu, na kuna hofu, na hofu ziko za aina mbili. Kuna hofu ya afya kwa sababu kwamba watu wanaogopa kuhusiana na swala zima la afya, lakini kuna hofu ya kwamba hii itachukua muda gani na uchumi wetu utakuwa vipi na kurecover kutakuwa namna gani, kwa sababu hata kama umeambiwa kwamba usiende kazini na wamesema kwamba usikutoe katika nyumba unayokaa na unahitaji kwenda kufanya kazi ili uweze kulipia, huu ni mlundikano wa pesa ambao hata wasipokutoa deni litaendelea kukua. Na kama rais anatoa dola 1,000 tu, wakati mwingine hiyo hata haitoshi kulipa nusu ya pango lako kwa mwezi. Unaweza ukaona kwamba sasa hivi hali inatisha kwa maana ya afya, kwa maana ya afya nzima, hali inatisha kwa maana ya uchumi, lakini wataalamu wa afya wanasema kinachotakiwa kuanza kuogopa sasa hivi ni afya ya kiakili, watu kuanza kupata msongo wa mawazo na mambo kama hayo. Nini kitafuata baada ya hapa haijulikani.
Watu wanajiuliza kwamba wakati wa mlipuko huu wa virusi vya korona China, tuliona hatua zilizochukuliwa ikiwa ni pamoja na kujenga hospitali zile za muda, na baadaye tukapata taarifa, muda haukuwa mrefu sana, tukapata taarifa za matumaini, na hata sasa China ina taarifa pengine naweza kusema njema kuliko maeneo mengine mengi ya dunia. Swali linakuja kwamba mbona nchi nyingine hizi zenye uchumi, zenye msuli wa kiuchumi hazifanyi kama walivyofanya China, labda tukapata matumaini?
Wamefanya, labda haionekani. Kwa Marekani angalau niseme, sijajua kwa nchi nyingine, lakini kwa Marekani wamefanya. Marekani walifikia hatua ambapo wamejenga hospitali ya muda katika uwanja. Marekani wamefikia hatua ambayo wamegeuza sehemu za maegesho ya magari kuwa hospitali. Marekani wametumia mpaka baadhi ya meli kuzigeuza kuwa sio ni meli ambazo ni hospitali kupelekwa katika baadhi ya maeneo. Hatua zimechukuliwa. Tatizo ni kwamba ili janga walipokuwa wakifikiri kwamba linaongezeka, lenyewe lilikuwa linazidishwa, kwa maana kwamba wakati wao wanafikiri katika addition, lenyewe lilikuwa kwenye multiplication. Na kwa sababu ni maradhi fulani ya kisirisiri, inakuwa ngumu kwa mtu kuweza kutambua nani ameshaathirika. Na pia kitu kingine ni kwa sababu kulikuwa kuna uchache katika kupima, walikuwa wanajitahidi kupima wale ambao ni kama vile wana dalili za kuweza kuwashawishi kwamba tayari wana hayo maradhi. Kwa kufanya hivyo wakawa wanapuuza wengine ambao sio wanapuuza, lakini walikuwa wanashindwa kuwafikia wengine ambao walikuwa hawana zile dalili, lakini walikuwa na uwezo wa kuendelea kusambaza. Kwa hiyo niseme asili yenyewe ya maradhi imekuja katika namna ambayo imeikamata dunia katika hali ambayo ilikuwa haitegemewi, na sasa unaweza ukaona kwamba maambukizi yamekuwa makubwa kuliko ambavyo wao walikuwa wakifikiria, na tunaanza kufanya ile catch up game. Zamani walikuwa wanasema kwamba tayari tumeshachelewa kukamata train ambayo imeshaanza safari. Kwa hiyo wanafanya kila ambao liko ndani ya uwezo wao, na niseme wanafanya zaidi ya hali ya kawaida kuweza kujaribu kukabiliana na hii hali, lakini bado kasi ni mbaya, na kuna pia masuala mengine ya uwiano. Unajua Marekani kuna matatizo ya kiafya, kwa maana ya kwamba watu wanazungumza kwamba zaidi ya 50% ya watu wana uzito uliopitiliza, kuna maradhi yanayoendana na mfumo mzima wa kupumua. Kwa hiyo huyu anapoingia ni kama kitu kilichoanza kuvunda alafu kikamwagiwa maji. Kwa hiyo hali inazidi kuwa mbaya siku hadi siku kwa sababu hiyo.
Mubelwa, niko na Sauda hapa na naona simulizi yako, maelezo yako yanamwogopesha sijui.
Yananiogopesha zaidi hasa linapokuja swala la ubaguzi. Tumeona juzi kulikuwa kuna mkutano ambako wamekaa viongozi wakaongea namna ambavyo baadhi ya Waafrika wakibaguliwa huko China kwa sababu ya issue ya corona. Lakini huko Marekani pia kuna muda niliona kwamba African Americans ndio wanaongoza kwa kuambukizwa ama kwa vifo. Hili limekaaje huko? Ni kwamba hawapati facilities za kutosha ama huduma za kutosha kama walivyo watu wa rangi nyingine, na badala yake sasa kunaibuka swala zima la ubaguzi wa rangi?
Sidhani kama ni ubaguzi sana, ni pengine mfumo wa maisha unaoishi ama wanaishi baadhi ya watu kulingana na pengine asili yao, lakini hakuna ubishi kwamba jamii ya watu wa asili ya Afrika kuna baadhi ya changamoto ambazo wanakutana nazo, changamoto za kiafya. Zipo zile ambazo za kibiolojia tu kwamba kama mtu wa asili ya Kiafrika kuna baadhi ya maradhi ambayo unakuwa unakumbana nayo zaidi, lakini kuna ile changamoto nyingine ya mfumo wa kimaisha, na ya tatu ni pengine ni ile daraja la kimaisha katika sehemu ambazo wanakuwa wakiishi. Hiyo limekuwa likichangia kwa kiasi kikubwa, lakini pia kuna ile tofauti kubwa iliyopo katika swala zima la utoaji wa huduma ya afya, na nafikiri hapa japokuwa hawataki kuliingiza katika mfumo wa siasa, baadaye itakuja ile dhana ya Obamacare ambayo ilikuwepo, ilichokuwa inafanya ile ilikuwa inasaidia kuhakikisha kwamba kila mtu anakuwa ana bima ya afya. Ukiwa na bima ya afya itakufanya pale unapohisi kwamba una tatizo unaweza ukakimbia moja kwa moja hospitali ukaangaliwa, kuliko usipokuwa nayo unasubiri, unaogopa kwenda pale kwa sababu hauna huduma, lakini kwa sababu lazima ukuhudumie, ukisha umefikia hatua fulani ndio utalazimika kwenda. Kwa hiyo unachoona ni kwamba kwa watu kutokuwa na pengine bima ya afya kwa kila mmoja, wapo ambao wanasita kwenda kupimwa afya. Kwa kufanya hivi, ina maana wanakosa zile checkups, wanashindwa kuangaliwa afya yao mara kwa mara. Haya maradhi ambayo wenyewe wanaita underlying health condition ambazo zinachochea vifo ukishapata haya maradhi, kwa sababu wanaopata maradhi wanaweza wakawa ni idadi sawa, lakini wale ambao kidogo wana ile inaitwa afya ambayo kidogo imezorota wanakuwa na nafasi kubwa ya kuadhuriwa zaidi na pengine kufa kutokana na haya maradhi. Kwa hiyo hizi jamii za watu wa asili ya Afrika, jamii za watu wa asili ya Amerika ya Kusini kwa maana Latino, wale ambao wanaishi katika mazingira ambayo kidogo hayawapi hizi huduma za afya ambazo wangezihitaji kwa ajili ya kujikinga, wanapopata maradhi wanakuwa wanakufa kwa kiasi kikubwa. Tukupa mfano, kuna sehemu ambayo ina asilimia 25 tu ya wakazi ambao wana asili ya Kiafrika, kwa maana African American. Asilimia 25 ya wakazi ni African American. Zaidi ya asilimia 50 ya vifo ni African Americans. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba si ubaguzi katika huduma, lakini maradhi yanapoingia yanakuta tayari wakiwa wadhaifu, na baada ya hapo kila kitu kinakuwa hauwezi kuokoa. Kuna kipindi ambacho anasema kabisa kwamba ukifikia hatua fulani huwezi hata ukamlaumu mtu anayetoa huduma, kwa sababu ni kama vile utakuwa ni mtu wa kuondoka. Kwa hiyo zipo sababu nyingi za kimaisha, za kimfumo, za kibiolojia ambazo zinachangia hili jambo, na sasa hivi watu wanajitahidi kuangalia ni kwa namna gani serikali inaweza ikasaidia yale ambayo yako nje ya mfumo wa kibiolojia yaweze kufanyika, ikiwemo suala la huduma za afya, ikiwemo suala la tofauti za kimapato na pengine kuboresha mfumo wao wa maisha, jambo ambalo linaweza lisisaidie hivi sasa katika wiki kadhaa zijazo, lakini pengine kuangalia miaka ijayo nini kinaweza kufanyika.
Uliposema tofauti za mapato nikakumbuka jana nimeshuhudia baadhi ya miji na hasa Texas, kuna misururu ya magari watu wakipewa chakula.
Yes.
Hali hiyo ni nchi nzima au ni katika baadhi ya majimbo tu?
Ni nchi nzima, na umezungumza sasa hivi hapa, nilipata taarifa leo mchana kwamba haijalishi sasa hivi kuna mfumo ambao serikali inasaidia chakula kwa watu ambao wana kipato cha kiwango fulani. Kwa hiyo ukiwa chini ya kiwango fulani serikali inaweza kupatia chakula, na kama una watoto, kwa hiyo kulingana na idadi ya watu na kile kipato, kusema kwamba kama ni mtu mmoja ukiwa unatengeneza chini ya kiasi fulani unaweza ukapata pesa. Lakini wamegundua kwamba sasa hivi tunavyozungumza, mpaka kufikia mwisho wa juma lililopita takriban watu milioni 17 walikuwa wamejiandikisha kwamba wao wamekosa ajira. Hawa ni wale ambao wanatambuliwa na mfumo. Kwa hiyo kwa kufanya hivi, ina maana kuna watu zaidi ya milioni 17 ambao walikuwa wanaweza kumudu vyakula na wameshindwa. Zaidi ya asilimia 50 ya watu hapa Marekani wanaambia kwamba wanaishi paycheck to paycheck. Ukumbuke wanalipwa kila baada ya wiki. Kwa kama watu milioni 17 wamefanya hivyo, hata kama ukichukua nusu yake, kwa maana kwamba unazungumzia watu takriban milioni 8.5, au ina maana watashindwa kujihudumia baada tu ya wiki moja ama mbili. Kwa hiyo serikali ilichofanya ni kwamba sasa wameamua kwamba hiki chakula basi, msaada wa vitu kama vyakula na vitu vingine uende kwa watu wote, na zaidi kuweza kusaidia kuhakikisha kwamba watoto hawapati sasa utapiamlo kwa sababu tu kuna hili janga ambalo limetokea. Kwa hiyo ni kitu ambacho kama nilivyozungumzia kwamba athari za vifo ni kubwa katika COVID-19, lakini athari za kusumbua mfumo mzima wa maisha na hasa kiuchumi nafikiri ni kubwa zaidi, japokuwa huwezi ukazilinganisha na vifo. Sasa kinachoendelea Texas kinaendelea takriban majimbo yote hapa nchini.
Okay. Niliona moja ya hotuba za zamani za Rais Barack Obama ni kama alitabiri hiki kitu kitatokea, na alisisitiza swala zima la Obamacare, na nafikiri katika kupuuzwa kwake haya ambayo yanatokea huko Marekani ndivyo yanavyotokea hivi sasa. Unafikiri wa Marekani kwa sasa wanajuta ama wanamkumbuka Obama Kuhusiana na swala ambalo alilitabiri na sasa linatokea?
Sana. Sio kwamba wanamkumbuka, labda wanakumbushwa kuliko wanavyomkumbuka, kwa sababu ni jana tu hiyo clip imezidi kurudi, kwa sababu jana ameongea Rais Obama na amezungumzia kuhusiana na mambo mengi sana. Ametoa tumaini kwa watu wa Marekani kwa jambo la kwanza. Jambo la pili, akawakumbusha kwamba pamoja na kwamba haya ni majanga ambayo hayatengenezwi na serikali, sio janga ambalo limeanzishwa na serikali, lakini kuwa na uongozi bora kungeweza kusaidia katika kulikabili janga kama hili, kwa maana kwamba tayari unaweza kuona kwamba ilikuwa ni uppercut kwa ajili ya Rais Donald Trump. Na kisha akaja akakumbusha namna ambavyo kuwa na kiongozi bora, kiongozi jasiri, kiongozi mwenye uwezo mkubwa kunaweza kusaidia nchi katika mambo kama haya. Na baada ya kusema hivyo akaja akamwendorse Joe Biden katika uchaguzi ujao. Lakini baada ya kusema hivyo pia sasa watu wakarudi kusema kwamba ndo akaanza kupitia hata vyombo vya habari wakaanza kusema kwamba lakini mkumbuke huyu ni rais ambaye alisema hivi, na kwa bahati mbaya sana wameanza kufikia hatua ya kwanza kuzungumza kwamba kama Rais Obama alisema haya miaka 5 iliyopita, angalia alichokisema Rais Donald Trump mwezi Januari baada ya kuwa ameshapewa zile taarifa. Kwa hiyo hizo zimekuja na sio Rais Obama tu, hata kabla yake Rais George Bush pia alipata kuzungumza ilipokuwa imetokea tatizo jingine huko nyuma kwamba Obama alisema kwa namna ya kipekee kusema kwamba lazima tujiandae ili ikitokea flu kama hivi tuhakikishe kwamba tuko covered kwa kiasi gani.
Taarifa.
Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba watu wamekumbushwa sana kuhusiana na kauli ya Rais Obama, lakini pia hawajakumbushwa tu kuhusiana na kauli yenyewe, wamekumbushwa kuhusiana na tofauti ya upeo katika kuongoza nchi wakati wa majaribu kama haya, na wakafikiria namna ambavyo Rais Obama aliweza kukabiliana na mauaji ya kina Osama bin Laden na vitu vingine. Kwa hiyo anasema kwamba katika vipindi hivi ambavyo kunakuwa kuna test ya uongozi, ndipo kiongozi halisi huwa anaonekana, na kwa kufanya hivyo ni kama vile wanaanza kudondosha uwezo wa Rais Donald Trump katika kuongoza nchi, hasa katika kipindi hiki cha mikwaruzo, cha migongano, cha dhoruba kiasi kikubwa.
Unaweza ukasema kwamba sasa kete yake inatikiswa kidogo kisiasa,
Kama uchaguzi ungekuwa unafanyika leo ningesema ndio, lakini kwa uchaguzi wa Marekani hata wiki moja inatosha kubadilisha kila kitu.
kubadilisha upepo.
Hatujui kati ya sasa na Novemba nini kitatokea, vipi itatokea. Uchaguzi wenyewe hatujajua utaendeshwa vipi, utamalizika vipi katika zile hatua za uchaguzi wa wale kura za maoni na mambo mengi. Kuna vitu vingi ambavyo sasa vinaendelea kisiasa ambavyo wanasubiri kwanza upepo wa corona uishe, kama utaisha hivi karibuni, lakini baada ya hapo watu wanaanza kufikiria uchaguzi utaendeshwa, kama utaendeshwa utaendeshwa vipi, na mkumbuke anayefanya maamuzi haya atakuwa ni nani kuhusiana na sehemu mbalimbali. Bado kuna sintofahamu kubwa sana katika uchaguzi huu, lakini naamini vyovyote iwavyo, kadri taarifa zitakazokuwa zinakuja, tutakuwa tunakuja hapa kueleza watu nini kinaendelea, vipi kinaendelea, na pengine matarajio yanaweza akawa nini huko mbele.
Bandio, tunatamani tukuache upate mapumziko ya kusinzia kidogo. Lakini nikiangalia hapo ukutani naona ramani ya Tanzania.
Yeah. Lazima tupatengeneze nyumbani kama nyumbani, hasa katika wakati kama huu unajitahidi kwa kadri uwezavyo kuhakikisha kwamba
Maisha yako yakoje? Hebu tutupe hiyo personal experience yako katika kipindi hiki kigumu cha corona Marekani.
ndani sana watoto ukumbuke pia kwamba wanaendelea na shughuli zao, shule inaendelea hapa nyumbani. Kwa hiyo kwa ufupi ni kwamba kila kitu unajitahidi kiwe ndani ndani ndani, kazi kwenda, lakini wakati mwingine mnarudishwa. Kuna changamoto ya nani unakutana naye unapokuwa unafanya kazi. Kama sisi ulikuwa unalazimika kwenda kazini, na ukilazimika kwenda kazini unafanya kazi ambayo unalazimika kufanya kazi na mtu. Kwa hiyo kuna uoga zaidi, lakini unafika wakati ambao unakuwa unajitahidi kuhakikisha kwamba unakuwa makini kuliko kuwa mwoga. Alafu kama wanavyosema, unafanya kila ambacho kiko ndani ya uwezo wako, mengine unamwachia Mungu. Kwa hiyo maombi kwa sana, kufanya kila kitu kilicho sahihi, na baada ya hapo haijalishi nini kitatokea, halitakuwa kosa lako. Kwa hiyo ni swala tu la kuhakikisha kwamba kila ambacho unaweza kufanya ndani ya uwezo wako kuhakikisha kwamba huambukizwi unakifanya. Kila ambacho unaweza kushare kuhakikisha kwamba mwenzako haambukizwi unakifanya, kwa sababu sio tu wewe, lakini hata yeye anaweza akaambukizwa akaja akakuambukiza wewe. Kwa hiyo kila mmoja unacheza sehemu yako, unashiriki sehemu ambayo unaweza na ambayo unastahili. Yaliyobakia unamwachia Mungu. Lakini bado ninaamini kabisa kwamba hili nalo litapita, kwa sababu ni jambo ambalo linatisha kwa kweli, lakini naamini kwamba litapita, na baada ya hapo tutakuja kuzungumza hapa tukiwa katika hali nyingine, hali tofauti, hali ambayo tunaweza kutoka nje, si sasa ambayo hata unapokwenda kununua vitu dukani, unajua ni vitu ambavyo pengine mtu ujaribu kufikiria kwamba umekwenda kununua vitu dukani, lakini unatoka kwenye gari unavaa gloves, unakwenda unavaa barakoa yako, unaingia dukani, unachagua kila kitu. Unaporudi kabla ya kuingia kwenye gari unatoa vile unatupa, lakini baadaye unakuja unaangalia una ule mfuko ambao pia umetoka nao ndani. Sasa unakuwa na mawili, nichukue huu mfuko wenye hivi ambavyo sina kama ina kila kitu niweke ndani ama nifanye.
Nifanye nini? Baada ya hapo sasa ukiingia, kama unarudi nyumbani kwa sababu hukutaka watoto watoke, unaporudi nyumbani ukiingia ndani sasa ndio ile kwanza unaanza kukataa upendo. Usinikumbatie, usifanye hivi, subiri kwanza nikanawe. Kwa hiyo uende ukanawe, utoe nguo, ufanye kila kitu, na mpaka pale utakapojiridhisha kwamba nafikiri niko safi vya kutosha, then uende ukaongee na familia yako pendwa. Kwa hiyo ni maisha ambayo hakuna ambaye alipata kuyapitia, maisha ambayo sijui kama kuna ambaye atakuja kuyazoea kwa namna rahisi, lakini kwa sababu ndio namna pekee ya kuweza kujiepusha na kuendelea kuwa salama na kuendelea kuishi na kitu ambacho tunataka, inabidi kufanya hivi, sio tu kwa ajili yetu, kwa ajili ya wapendwa wetu wa hapa na nyumbani pia, kwa sababu nataka baada ya muda fulani urejee, uweze kuwaona, uweze kuzungumza na mambo kama hayo.
Kwa hiyo hatua tunazochukua ni kama kupunguza uwezekano, sio?
Tunapunguza uwezekano mkubwa, na ndicho ambacho tunafanya, kwa sababu hata sasa hivi hata ukizungumza na daktari hana anachoweza kuambia kwamba fanya hiki na hiki na hiki na kuhakikishia hautopata maradhi. Lakini tunapunguza uwezekano kwa jambo la kwanza. Lakini jambo la pili, hatua zote ambazo zinatangazwa hivi sasa ambazo nimesikia zikiendelea nyumbani zinafanya kupunguza ile inaitwa ku flatten the curve, kwa maana ya kwamba tunapozungumza na madaktari wanachotuambia ni kwamba unaweza usipunguze mlipuko, usizuie mlipuko, lakini ukautawanya katika kiwango ambacho wale watu wanaotoa huduma za afya wakaweza kudhibiti. Kwa maana kwamba nikitoa mfano, kama hospitali ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 300, kama hospitali ina uwezo wa kuhudumia wagonjwa 300, ila hospitali kama itapata wagonjwa 900 kwa mwaka, lakini kila mwezi wakawa wanakuja labda wagonjwa 150, upo uwezekano wale wakapata huduma bora kila mmoja kuliko kama watatokea wagonjwa 400 kwa wakati mmoja.
Wengi.
Kwa hiyo unaweza ukawa na vifo vingi kama watakuja wagonjwa 400 kwa wakati mmoja kuliko ambavyo kama watakuja wagonjwa 900 kwa mwaka mzima. Kwa hiyo tunachofanya ni kusambaza kiasi cha maambukizi kama yatatokea, kwa sababu kwanza tunajitahidi yasiwepo, lakini ikitokea kwamba yapo, elimu tunayotoa ni ili kiweze kusambaza, na kama tutasambaza wale watu ambao wanaweza kuhudumia kwanza wasielemewe, lakini pia wawe katika mazingira ambayo wanaweza wakamhudumia kila mmoja. Kwa hiyo ndio ambacho nahitaji kusema, badala ya watu kupanic na kuogopa sana kuhusiana na hiki, nafikiri swala kwamba kuelewa, kufanya kila unachoshauriwa, kufanya kila ambacho unaweza, maombi yakitangulia hayo yote, na baada ya hapo unajua kitakachokuwa kimebaki itakuwa ni mapenzi ya Mungu.
Bandio, ni kushukuru sana kwa kushiriki nasi na kutupatia uzoefu wa Marekani.
Shukrani nami kwa kupata nafasi kuweza kuzungumza na wapendwa. Mbaki salama, fanya kila ambacho mnashauriwa. Najua haijafika ambako tupo, hali ni mbaya, huyu mdudu ni mbaya, anachokifanya kwa kweli nisingependa kuona hata sehemu ndogo ya kinachotokea hapa kikitokea nchini Tanzania. Kwa hiyo nafikiri kitu pekee ambacho ningefunga kusema ni kwamba kuna faida moja ya kwamba Tanzania tuko nyuma, na kwa kuwa nyuma basi ningemwomba kila mmoja ajaribu kuangalia mapambano yanaendelea katika kila sehemu, uweze kupata moja kati ya mambo mawili: kujua nini cha kufanya ambacho wenzenu wamefanya kuweza kufanikisha mapambano haya, lakini pia nini cha kuepuka ambacho wao hawakufanya na ama walifanya hali ikawa mbaya. Kwa kufanya hivyo, naamini sisi ambao kidogo tuko nyuma katika hili swala la maambukizi, tunaweza tusiwafikie walikofikia. Ilikuwa China, Marekani wakawa wanaonekana kuwacheka mpaka wakakita kirusi cha Kichina. Ikaenda Italia, wakaonekana wale wale. Leo hii Marekani inapata msaada kutoka China. Kwa hiyo haimaanishi kwamba kwa sababu tumechelewa hatutofika walikofika wenzetu. Tujitahidi katika kila tunachoshauriwa kuhakikisha kwamba tunajiepusha kufika kule, tusije kuwa sehemu ya takwimu ambayo hatutaki kuwa.
Nikushukuru sana Bandio kwa niaba ya Sauda ambaye sasa ni mwalimu wa wanafunzi watoto wake nyumbani. Asante sana kwa kuwa nasi asubuhi ya leo. Ni Mubelwa Bandio huyu ambaye ni mwandishi wa habari akiishi kule Maryland nchini Marekani, akitupa uzoefu wa hali ilivyo Marekani na hatua ambazo unaweza kuchukua.